Amani ni kitu muhimu sana kila sehemu, na amani ikikosekana sehemu, basi maendeleo yake yanapotea kabisa. Na ndio maana watu mbalimbali, jumuiya, taasisi, viongozi wa dini, viongozi wakubwa serikalini wanasisitiza tudumishe amani kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa kuona umuhimu huo basi, Jumuiya ya Amani, Ukweli na Uwazi wameamua kuja na kampeni ya kutangaza neno la amani ili kuendelea kudumisha amani Tanzania. Akizungumza na waandishi wa habari, katibu mtendaji na mwanaamani kutoka katika jumuiya hiyo ya kudumisha amani Zanzibar, Ali Musa, amesema kupitia jumuiya yao wanataka kutangaza neno la amani nchi nzima wakianzia visiwani Zanzibar, na amewaomba wananchi kushiriki kwa ukaribu katika zoezi hilo.
Utamaduni wa amani, true culture of peace, tunaita positive peace, amani ile ya kweli, au unaweza ukasema true peace. Tumeambiwa tutafute njia ya kuiwasilisha makwetu katika nchi zetu, na ule utamaduni ufike na utumike. Sasa kwa upande wetu sisi Zanzibar Peace, Truth and Transparency Association tumetoa program ya mwaka mzima. Program ni ya mwaka, inasema neno la amani. Program yetu tunaitwa neno la amani. Na ukisema neno la amani, unasema moja kwa moja amani inaanza na mimi. Peace begins with me. Amani inaanza na mimi. Peace begins with me. Kwa hivyo mimi nasema amani inaanza na mimi. Nyinyi je? Kwa hivyo kwa utamaduni wetu hapana atakayesema mimi sitaki amani. Kwa hivyo amani inaanza na mimi. Hilo ndo neno la amani tunalotaka tusafiri nalo kwa muda wa mwaka mzima. Programu ambayo itaanza kuanzia grassroots chini huku mpaka kuja kitaifa na Zanzibar pamoja na Tanzania, kwa sababu ni muungano. Kwa hivyo lakini tutaanza deep Zanzibar. Neno la amani ndo tuliloitana hapa. Tunataka kutangaza neno la amani.
Naye mjumbe wa jumuiya hiyo, Mosi Ali, amesisitiza umuhimu wa zoezi hilo la kutangaza amani katika jamii.
Hili ni swala kwamba tukishikamana, tukishikana vizuri kabisa kupitia nyinyi zetu na brosho kwamba tayari tutasamasi mbalimbali, basi tayari wepesi unapatikaniwa sana kabisa. La msingi ni kushikamana, la msingi ni kuamini kwamba moja kwa moja kweli amani inaanza na mimi. Angalia mfano mdogo, mtandao wako sawa, hivi tayari ushofua, umeka nje, mwenyewe ndani unapika huko, sawa, lakini akili yako tu hapa mtaani kuna Juma ule, hey, yule akipita tu, je, kule ndani utakuwa na amani kweli ya kufanya shughuli kwa utulivu? Ina maana amani na utulivu haitakuwepo katika nafsi yako, itakuwa tayari una uhaka, una wasiwasi sasa, ndio eh? Au utakuwa una utulivu ndani? Kuna utulivu na amani haitakuwepo. Kwa ndio maana amani inaanza na mimi mwenyewe, wewe ye. Unaona, sisi tunaswali Waislamu, sawa, msikitini. Kiatu sasa nifika pale kwamba sasa hivi kiatu kimoja unakificha kibla kimoja unaficha unapojua mwenyewe, lakini still ndani wa sala unafikiri kiatu changu kile nimenunua juzi 20,000 itakuwa kwa inkienda hakipo. Je, utulivu upo hapo? Amani ipo hapo? Haipo eh? Kwa ndio maana amani inaanza na mimi, wewe je. Unaona? Sawa, mkulima tumesema pia tumemlenga mkulima kule. Mkulima analazimika kuvuna ndizi yake changa ama muhogo wake mchanga kabisa. Anafikiria nini? Kwamba nikiacha ndizi ile ikipea tu sikuti tena. Mwizi kwamba tayari moja kwa moja anaivizia. Je, atakuwa na utulivu kweli? Hana utulivu eh? Mfugaji hali kadhalika. Unaona? Mfugaji ana wasiwasi hata na kunguru. Sawa? Vifaranga vidogo vile, kuku akipita tu kururu, chini ya mgomba. Kunguru akizaa akisogea tu kwamba anamuingiza kwa wake yule ndani ya kibanda. Je, atakuwa na amani kweli? Ina maana hata mnyama basi atakuwa hana amani. Hata ndege huyu kuku, kwa sababu ndege miongoni mwa kuku miongoni mwa ndege. Kuku mwenyewe anaficha vifaranga vyake vile. Kwa kumwona kunguru kapita kwa fyap, na hana amani vile vile.
Na wewe mtazamaji wa KTV TZ Online, unadumisha vipi amani nchini kwako? Tuandikie maoni yako chini ya video hii, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.